People, as you can see, this is Ruth Truth TV. Kama vile mnajua, ukiwa na Mungu hakuna mahali huwezi fika jamani. Na tena kuna kakitu niliwaambia kwamba nikiwa Tanzania mimi ni mama yenu. Mnaonani jamani? Hapa kuna watu wasafiri wametoka Kenya kutoka jana saa 2 za usiku. Wanakuja sio muda, nakuja kuwapokea wageni wangu special. Kwa sababu ya nini? Mimi ni kama mama yenu. Nimeshatangulia kuja huku Tanzania, so lazima mtaenjoy. Yaani ukiwa na Mungu kwa kweli hakuna mahali huwezi fika. Wewe uko pale mtazamaji, mbona usumbukane wakati mama yao yupo Tanzania jamani? Usumbukane usitembee Tanzania wakati mimi nipo jamani. Unataka kujiharibia eh? Njoo Tanzania jamani. Mimi mwenyewe hapa nishakuwa Mtanzania, ama mnasikiaje Kiswahili jamani? I say, hey. Mimi nina furaha bwana, wageni wangu muda wote wanaweza fika, na hakuna kitu kizuri kama kupokea Wakenya wenzako. Yaani hakuna kitu kitamu kama kupokea Wakenya wenzako. Mimi hapa naongojea Wakenya wenzangu jamani, nijihisi kama nimeshafika nyumbani. Yeah, na kama vile nilipowaambia au watu wangu watakuwa na like one week. Watakuwa na tour ya one week, wanatembea, yani wanatembea mahali tofauti tofauti. Nimewapokea ili nikuje niwatembeze hata wakitaka kuvuka Zanzibar. So kama uko hapa wewe na unataka kusafiri, kwa sababu nishawaambia mama yao ameshatangulia. Mimi nipo huku kwa sababu ya Wakenya wote wanaotaka kusafiri. Karibuni jamani, hata kama wewe sio Mkenya na uko mahali pengine, karibu sana. Sasa hapa mimi niko hapa niwatafutie hoteli nzuri, niwatafutie kila kitu, yani kila kitu chote kikuwe wow. Si tupo pamoja jamani, mtaona sio muda tu watakuwa wanafika mahali hapa jamani. Ni kwa ajili ya neema ya Mungu, usisahau, sio kwa nguvu zetu, kwa ajili ya nguvu za Mungu jamani. Yeah, jamani, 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 karibu nisahau, kuna mahoteli mazuri pale, wanapika chakula cha kupendeza jamani, lazima niwafikishe kule, na sio kusahau, kwa sababu huku joto ni mingi sana, lazima niwapeleke kule baharini wakaswim kidogo jamani. Yaani tour zitakuwa kama vile zinapofuatana kulingana na maneno yangu, yaani mambo yatakuwa ni swafi kabisa. So usipitwe, endelea kutazama Ruth Truth TV 2, usipitwe jamani, tuko pamoja, ninawapenda sana jamani, watu wangu. Tupokeeni wageni pamoja, tuenjoy step 1 to mwisho, na mtabarikiwa wote jamani, nawapenda, much love jamani. Oi. Oi. Wow. Kama vile mnaona Kidia One ndio inaingia jamani, wageni wangu wako kwa hii gari inaitwa Kidia One machine ndio hiyo. Nimewasubiria for long. God is good, God is good. Wakenya wangu wanakuja jamani, nasikia kupaa. Welcome Kidia One. Thank you kwa kusafirishia watu wangu vizuri, watu wa maana. Jamani, wageni wangu hapo wanafika jamani. Ya, wageni wangu ndio wanafika. Wow, ukiangalia vizuri kampuni ni mpya hii, eh? Ndani ni wanga wanga wanga. Clean. Acha tusubirie wageni muone. Wageni jamani.
Huku.
Oh, wow.
Mimi nawachukua picha kidogo.
Kwa mtandaoni wageni wangu ndio wamefika jamani. After long journey wamechoka sana. Karibuni sana. Hapa ni Ruth Truth TV kama vile mnajua. Mama amenituma kwao niwapokee na tupige mapicha kama.